Nataka tuingie katika neno la Bwana. And I want us to go straight to a word that huwa napenda sana kuifikiria sana. Ni neno, kama uko na kalamu, kama uko na kitabu, I want to take the least time possible but to bring the greatest impact possible. Bwana Yesu asifiwe. I want us we learn something. Kabla sijaleta ujumbe wa leo, ningependa nishuhudie kitu fulani. Unajua Mungu huwa ananena sana. Mungu huwa ananena. And naleta huu ushuhuda kwa sababu mimi mwenyewe nilijicheka wakati hicho kitendo kilichofanyika. Kuna wakati fulani nilikuwa nahisi nipeane nguo zangu. Nguo fulani yangu naipenda sana. Trouser yangu mzuri sana. Nikasema hii hata kama kuna sauti inaniambia nipeane, lakini nahisi ugumu. Surprisingly, kutoka hiyo siku yenye nilisikia hiyo sauti niivae, nipeane na nikakataa na nikagairi. Kakosa kusikia hiyo sauti ya Mungu. Ile wakati naipiga pasi, pasi sijui ilipata moto wapi, ikaichoma na nguo haijaichomeka. Nikajua kwamba kusikia sauti ya Bwana ni faida sana. Sasa hiyo nimeenda hasara kwa sababu nilishikilia kitu ambacho nafikiria nakipenda, kumbe Mungu alikipenda zaidi kikiwa na mtu mwingine. Na ilipochomeka nilifurahia kwa sababu nikasema sasa Mungu anaongea hivi. Next time nikaambia Mungu nijaribu. Hata ukiniambia nipeane nini nitapeana. Amen. Today I want us to talk about attitude. Mtazamo. Mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo, I have been thinking about this word. What is attitude? Kwamba mtazamo ni nini? Because katika maisha nimekuja nikagundua ya kwamba all things happen to all people. Is it true? Hii ni darasa. Huwa napenda sana kufundisha kuliko kuhubiri. Nikianza kuhubiri hamtapenda, mtatoroka muende. Hallelujah. Attitude ni kwamba mambo yote yanayotendeka hapa duniani si kwamba inatendekea watu fulani, inatendeka kwa kila mtu. Hallelujah. But it is the attitude that you have towards life that it determines the level of the experience you are going to experience. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtazamo wako katika maisha ndio unaoleta utofauti. Vile unavyoona mambo inaleta utofauti mkubwa sana. Haleluya. Mtazamo ni nini? Mtazamo ni jinsi unavyoangalia mambo. Akili yako unapoenendea kitu fulani. What is your attitude? What is your perspective? Haleluya. Nataka tusome maandiko machache kabla sijaleta ufunuo huu. I want us to go in the book of Proverbs chapter number 23 and verse 7. Proverbs 23 verse 7. Nataka unipe in the King James Version. For as he thinks in his heart, so is he. Nataka to concentrate on that first part. Part A of that hiyo verse. Inasema ya kwamba, ningeuzia kwa Kiswahili tafadhali, kwa wale ambao labda kizungu inawapita. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. As a man thinks in his heart, so is he. Vile unavyojitazama katika maisha ndivyo ulivyo. Haleluya. Nataka tujiulize swali fulani. How many know lion? Wangapi tunajua simba? Hata kama ushaisikia hujaiona.
Najua naweza sema kujua, mtu akaanza kuinterpret kuiona. Wangapi tunajua simba? Tunajua simba kwa sifa gani? He is the king of the jungle. Nataka niulize swali. Simba, is he the strongest in the jungle? Is he the strongest? Which is the strongest animal? Elephant. Is he the biggest? No. Is he the fastest? No. Ni yeye mwerevu? So what makes lion the king of the jungle, yet he is not the fattest, he is not the biggest, he is not the wisest? Nini inafanya simba awe ndiyo kiongozi wa katika jangwa ama msituni? Hallelujah. It is what? Attitude. Kwa sababu simba ana uwerevu mwingi kuliko nyoka na tumbili na wale wengine. Simba akimbii sana kuliko tiger na wale wengine. Hao ndio wanakimbia sana. Simba si mkubwa kama ndovu. Simba hana uzito mwingi kama hippopotamus. Lakini kwa nini yeye ndiye anatawala? Kwa nini? Haleluya. Kwa sababu ya vile anavyotazama. Haleluya. It is the attitude of the lion that makes him the king of the jungle. Haleluya. Nataka uelewe kwamba si lazima uwe mwerevu, si lazima uwe mkubwa, si lazima uwe umesoma sana ndio ufanikiwe katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wako. Mtazamo. Nataka tuangalie katika kitabu cha Numbers. Numbers chapter 13. Nataka tuangalie story ambayo tunaijua vizuri sana. Numbers chapter number 13. Nataka tuanze kuanzia mstari wa 17. Nataka tujue inaanzia wapi ama ilikuwa inazungumzia nini, ndio tu skip some verses from verse 17. And Moses sent them to spy out the land of Canaan and said unto them, Get you up this way southward and go up into the mountain. The next verse. And see the land, what it is, and the people that dwells therein, whether they are strong or weak, whether they are few or many. Next verse. And what the land is that they dwell in, whether it is good or bad, what cities they are that dwell in, whether in tents or strongholds. Next verse. And what the land is, whether it is fat or lean, whether there is wood or not. And be ye of good courage, and bring of the fruit of the land. Now the time was time of the first grapes. Hallelujah. Nataka tu skip tushuke hapo kidogo mpaka mstari wa 20 na from 25, from verse 25. And they returned. Sasa pale wamepewa instructions ya kwamba enendeni katika hii nchi ya Canaanites, mkaangalie jinsi ilivyo, watu wako huko wako namna gani, ni wakonde, ni wanono, hiyo nchi iko namna gani, enende mkaangalie. Na hivyo ndo Musa alipowatuma wale 12 pamoja na Caleb na Joshua. At the end of 40 days wakarudi. Baada ya siku 40 wameenda, wamefika, wakaangalia, wamerudisha ile report. Nataka uangalie kitu fulani hapa. They returned. Let's go forward. Sasa hapa wamerudi. Verse 26. And they went and came to Moses and to Aaron and to all the congregation of the children of Israel unto the wilderness of Paran to Kadesh, and brought back word unto them and unto all the congregation, and shewed them the fruit of the land. Tuendelee hapo chini. And they told him and said, we came unto the land Whither thou sendest us, that you sent unto us, and surely it flows with milk and honey. Wakasema kwamba umetutuma na kweli tumeangalia kwamba hiyo land imejawa na asali, imejawa na maziwa. Na wakaleta matunda yake, kumaanisha kwamba walileta grapes. Tuendelee hapo chini mstari wa 28. Nevertheless, sasa wakaanza kukuwa na shida fulani. Yaani wamesema kwamba tumeenda tukaangalia hiyo nchi ni nchi nzuri sana. Nevertheless, yani nevertheless ni kitu ambacho kinakanusha, kinaleta utata. Ni ile mtu anakuambia story and then mwisho wa siku anasema but. Anakuanga ameharibu kila kitu. Usiwahi sema but katika sentence yote. Tuendelee hapa kabla sijaleta huu ufunuo. Nevertheless, the people are strong that dwells in the land, and the cities are walled and are very great. Moreover, we saw the children of Anak there. Tuendelee huu mstari mwingine. And the Amalekites dwell in the land to the south, and the Hittites and the Jebusites and the Amorites dwell in the mountains, and the Canaanites dwell in the sea and by the coast. Kwa hivyo hapa kuna majiant wote. Jebusites, Amorites, all of them. Verse 30. And Caleb stilled the people before Moses. Kina nani hao walikuwa wanatoa hii story? Ni wale wengine walitembea na Caleb, si Caleb. Hallelujah. Sasa wao walianza kudiscourage watu wakisema namna gani? Tumeona watu huko, ni kweli nchi ni nzuri, ni kweli kuna maziwa, ni kweli kuna asali, lakini tumeona watu wakubwa sana. Hallelujah. Lakini Caleb did what? He stilled the people before Moses. Akawatuliza. Kwa sababu walikuwa washaanza kuingiwa na woga. Let us go up at once and possess it. Attitude yake ilikuwa gani? Despite all these strong people, we are going to possess that land. Hallelujah. Kwamba hata kama hao watu ni wakubwa namna gani, hata kama wako na nguvu na wamelinda nchi zao, sisi tutaenda na tutapossess hiyo land. Hallelujah. Let us go up at once, immediately. Kwamba tusingojee, and possess it, for we are well able to overcome it. Kwamba tuna uwezo wa kuovercome. Ni kweli walikuwa na uwezo? Nataka ushuke chini hapo ndio ujue kwamba hawakuwa na uwezo, lakini attitude. But the men that went up with him said, we are not able to go against these people. Wale watu ambao walienda na Caleb wakasema kwamba ni hatuwezi kuenda against hao watu, kweli ni wakubwa. Wakasema kwamba for they are strong than we. Na ni kweli walikuwa na nguvu mingi kushinda wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. They were strong. Hao watu wameanza kutia uoga katika nchi ya Wanaisraeli. Hallelujah. Tushuke hapo that second. And they brought up an evil report of the land which they had searched unto the children of Israel, saying, the land through which we have gone to search is a land that eateth up with inhabitants thereof, and all the people that we saw in are men of great stature. Kwamba wale watu ambao tumeona katika hiyo nchi ni watu majitu. Ni majitu. Endelea hapo chini uanze kusikia hao watu walifanya nini. And there we saw the giants, the son of Anak, which come of the giants, and we were in our own sight as what? Hapa nataka uangalie vizuri. We were in whose sight? Whose sight? Our own. Ilikuwa ni wale majitu wanaona hao watu ni grasshoppers. Hao watu ndio walianza kujidunisha, wakaanza kusema sisi ni grasshoppers. Wakaanza kusema we were in our own sight as grasshoppers, and so we were in their sight. Hii inamaanisha ya kwamba unapojidunisha, if you don't take an attitude of greatness, if you don't take the attitude of great things, kile kitafuatilia kwamba utaanza kujiona hauwezi.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo attitude ambayo ilikuwa na Daudi. Daudi alipopelekea chakula brothers wake, sio? Tunajua vile kweli, tunaelewa story ya kwamba Daudi hakuwa ameenda kupigana, si ni kweli? Daudi alikuwa amepelekea brothers wake chakula wakiwa wanapigana, lakini alipofika huko alifanya namna gani? Alionyesha ya kwamba ni kweli naweza kumuua huyu Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. I'm capable of destroying this giant mnaomuona hapa, I cannot miss him. Yeye mtazamo wake aliona hii jitu ni kubwa, nikitupa jiwe hata kama nimefunga macho siwezi miss. Lakini watu waliona namna gani? Hii jitu ni kubwa, ikitukujia itatumeza. Kwa hivyo what makes the lion the king of the jungle? Nini inafanya simba awe ndiye anayetawala katika msitu? Ni kwamba ako na attitude, anaangalia ndovu, anawaambia pamoja na ukubwa wako wewe ni lunch, pamoja na nguvu zako I'm going to destroy you down and I'm going to eat you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoingia katika life, it is not about your strength, it is not about your intelligence, it is not about where you come from. It is all about how you think of yourself. Unajiangalia namna gani? Ukijidunisha, dunia nayo itakudunisha. Bwana Yesu asifiwe. If you pin yourself down, unaposimama mbele ya watu na uanze kujiona haufai, watu pia watakuona haufai. Bwana Yesu asifiwe. Simba anapoangalia kitu kama cheetah, haangalii kama ni threat. Pamoja na kukimbia kwako kote, najua mahali nitakuwahi. Bwana Yesu asifiwe. So how should we look life? Tunaangalia life, ni kweli iko na matatizo magumu sana. Tukijiangalia vizuri, ni kweli hatuwezani tukiangalia hivi tu, lakini tunaenenda hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. We go like that. We go with a lot of focus. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome mstari mwingine kabla sijaleta ufunuo mwingine. Nataka nisome Romans chapter 12 verse 2. I know we know that verse very well, but nataka tuisome kidogo. Nataka tuisome Romans chapter 12 verse 2. Inasema kwamba but be not conformed to this world. Nipe in NIV. Naomba unibadilishie into new. Yes, very good. Ndio gani? Ndio ya juu ama ya chini? Thank you. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Nataka tusimamie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimamie in that part A. Kwamba usifuatishe namna ya dunia hii, lakini tufanywe nini? Tufanywe upya kwa kufanya nini? Kugeuzwa nia zetu ama akili zetu. If mtazamo wako ni mbaya, I can guarantee you, no matter how skilled you are, no matter how educated you are, kama mtazamo wako juu ya mambo ni mbaya, it doesn't matter how hard you work, haitaleta matunda. I'm not discouraging you, I'm telling you the fact to help you. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona watu wengi ambao wanakaa ni kama wang'ang'ani na mambo. Sababu gani? Tunajua kwamba kuna watu ambao hawajasoma sana kutuliko. Hawana nguvu mingi, ukiwaangalia tu wanakaa wanyonge wanyonge tu. Kweli sisi tunakaa tuko na nguvu, lakini hao watu they are very successful. Bwana Yesu asifiwe. What makes them successful? Nini ina differentiate wao na sisi? Ni kwamba mtazamo wao na wetu ni tofauti. Kwamba wanapoenendea, kama wanaingia katika biashara, wanaona kwamba ndio naweza hii biashara, ndio nitafaulu katika hii biashara, Ndiyo, katika hii kazi nitaifanya mpaka ikamilike. Lakini shida ya watu wengi sisi hapa tunaingia na mtazamo wetu ni kwamba ni kama sitaweza hii kitu na najaribu tu isipo work. If you have a 50-50 mindset, usiingie katika kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusaidiane ya kwamba hata unapoomba ukikuwa na doubt, hiyo maombi anza kucancel kwa sababu haijibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapoombea kitu amini ya kwamba kishafanyika. Wewe usingoje ishara, ishara zitafuata. Nataka tuangalie katika kitabu cha Mark chapter 11 verse 24. Uelewe inamaanisha nini? Mark 11 verse 24. Therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be. Kwa hivyo, therefore I tell you, this is Jesus Christ himself telling us. Kwa hivyo nawaambia, naomba unigeuzie kwa Kiswahili kwa wale ambao labda Kiswahili inawapita. Kwa sababu hiyo nawaambieni, yoyote muombavyo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa. Kwa hivyo watu wengi tunaanza kukua na ile, tunaanza kutafuta ishara kwamba nimeomba nipone, lakini sioni kama nimepona, hiyo mgongo bado inauma. Wakati unafanya hivyo, hapa inamaanisha kwamba amini kwamba tayari ishafanyika, whether unaiona wala hauioni. Believe that you have it. Wakati umefanya hicho, sasa yale matendo ndio itafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. This is an attitude. Kwamba huu ni mtazamo, ninapoomba Mungu amenisikia na amejibu. Kwa hivyo ikifanyika nione vile nilikuwa natarajia, sawa. Isipofanyika hivyo pia ni sawa, but it has been done by our God. Bwana Yesu asifiwe. Tusipokuwa na mtazamo kama huu, unajua nimekuwa nikistudy more about life. I have really studied about life. Na uko na mtazamo hasi ama mtazamo upi? Kuna positive and negative. Chanya na asi. Bwana Yesu asifiwe. Positive attitude. Watu wengi tumejawa na negative attitude. Tunapoangalia bei ya vitu inapanda juu, tunaanza kukuwa na negative attitude. Bwana Yesu asifiwe. Kama attitude yako ni mbaya kuhusu pesa, hauwezi kuwa na pesa. Sasa wacha ni conclude. I want us to conclude. If your attitude towards work is bad, kazi haitawahi kuwa nzuri kwako, hata ufanye namna gani. Kama unaona kwamba nikiingia katika kazi ni kunyanyaswa na nyanyaswa, ni kweli utakuwa una feel kila time unanyanyaswa. Kama attitude yako ukiingia katika kanisani unaona ya kwamba hii kanisa inaboesha, ni kweli hiyo ndio itakuwa matokeo yake, kwa sababu mtazamo huja kabla ya ishara. Kwa hivyo unapotazama kitu, unajua nimekuja nikaangalia katika maisha yangu kwamba most of the things that huwa na zinakuja huwa nishaizifikiria siku moja. Hata jiangalie kwamba kuna vitu ambazo uko nazo kama biashara kama nini, ushaiwahi fikiria kabla hazijakuwa. Is it true? Si ni kweli kwamba tulifikiria hizi kabla hazijakuja katika maisha yetu, kwa sababu tuliamini kabla hatujayaona nayo yatakuwa yetu. Praise the name of the Lord. That whatever we ask for in prayer, whatever we ask for in prayer, it shall be granted unto us. Only if we believe already ishakuwa yetu. Kwamba lazima tuamini kwamba hiki ambacho nakiomba kwa Mungu kishakuwa changu. Hallelujah. So you start working. How do you know that someone amepokea kitu? Wakati unapokea kitu haukiombi tena. Unafanya nini? Unaanza kushukuru. Kwa hivyo maombi inafaa kufanywa mara moja. Hizo zingine zote ni shukrani.
Wakati unapoomba Mungu, Mungu naomba unipe kazi. Kesho usiombe kazi. Kesho anza kushukuru Mungu. Mungu nakushukuru kwa sababu umenipa kazi. Bwana Yesu asifiwe. If you start changing your prayer, you start receiving your miracles. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tuko na ile tunaomba, Bwana, kwa nini haunisikii? Alikusikia, ni wewe hujaweka imani. Bwana Yesu asifiwe. I want to help you. Nataka tusaidiane sisi wote. Kwamba attitude yetu katika maisha ndio kila kitu. Hakuna mtu ambayo haoni ugumu ambao upo, lakini yeye anaingia na attitude tofauti na wewe. Kwamba anajua pamoja na kwamba pesa inakaa ionekane rahisi rahisi, mimi nitaipata rahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba ni rahisi, lakini inakuwa rahisi kwa sababu umetazama hivyo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo, if you really want something to work in your life, believe, have the right attitude. Unajua, acha niseme kitu kingine ambacho watu wengi huwa napenda sana kusoma a lot of things. Nimesoma soma vitu zingine na nimekuja nikaona it's like people wamekuja conclude ya kwamba ndoa ni kama hakuna kitu inaitwa ndoa siku hizi. It is so bad to see people having that attitude. Kwa hivyo kitu ambacho unakiweka katika akili yako kwamba hiki hakiwezi fanya, ukiingia katika hicho kitu pia hakitafanya. Praise the name of the Lord. If you believe something is happening worse in your life, itafanyika hivyo. Wangapi hapa tumeogopa kitu kufanyika na kikafanyika? Tuliogopa sana. Yaani kitu ulikuwa una hofu sana, hii kitu naomba ikisifanyike, lakini mwisho wa siku ikafanyika. Wangapi? Wangapi tushaipitia hali kama hiyo? Kwani mimi peke yangu? Wangapi? Kwa nini ilifanyika na uliiombea sana? Kwanza mimi niliombea vitu mingi sana na zikafanyika. But nilikuja nikaona kumbe nilikuwa naomba katika hali ya uofu, ya uoga. I was praying in the attitude of fear. Hauwezi omba Mungu katika hali yako ya uoga na ukapokea chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unaogopa hiki kitu kitatendeka, na kikitendeka kitaniletea aibu sana, watu watanidharau. Mungu usiruhusu haya yafanyike. Katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2 imesoma ya kwamba be transformed by the renewing of your mind. Kwamba kitu cha kwanza ni tugeuzwe nia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kabisa ndio ukuwe na attitude mzuri, ugeuzwe nia zako. Unafaa kuangalia kila kitu. How do I perceive money? Go exercise that thing. Unaangalia pesa namna gani? Do you see it as an evil thing? Unaangalia maombi kama kitu gani? Unaona ni kitu ambacho kinakuharibia time na kukuchosha? Kitu cha kwanza ni kubadilisha nia yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia kazi kama nini? Unaangalia biashara aje? How you perceive it, renew that mind. Transform that mind. Change your perspective. Bwana Yesu asifiwe. That is the first step. The second step is to fill your mind with the word of God. Soma neno la Mungu kila siku. Fill your mind with the word of God. Kwa sababu neno la Mungu litakuja likuchonge chonge, liondoe hiyo woga ambayo uko nayo, liondoe hiyo kujidunisha ambayo uko nayo, itaondoa. Kitu cha tatu, pray for the right attitude. In the book of James chapter number 1 and I think verse 4, the Bible talks of James chapter number 1 and verse 4, verse 5. If any of you lacks wisdom, you should ask who?
God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. So if you also want to have the right attitude, it is to pray it from God. If you lack it, ask it from God. Bwana Yesu asifiwe. That is the third thing. And the fourth thing, interact with the positive people, positive minded people. Kwamba zungumza na wale ambao hawakujazi na mawazo mabaya. Wajua kuna wale ambao ukizungumza na wao kuhusu ndoa watakuambia ndoa ni kitu mbaya sana. Na mwisho wa siku utaanza kuona ndoa ni kitu mbaya sana. Kuna wale ambao ukianza kuongea na wao kuhusu pesa wanakuambia pesa ni shetani mbaya sana. I have heard it severally. Kwani tuko mbinguni? Si tuko hapa duniani? I have heard it severally kwamba pesa ni shetani. Nimesikia kwamba kazi tunafanyishwa kazi mingi, malipo hata hakuna. Tena waseme ni kidogo. Malipo hakuna. Ukikaa na watu kama hao watakujaza mawazo yako na maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kaa na watu ambao wanazungumza maisha katika maisha yako. The people who speak life. Kwamba wanaposimama hivi na wewe wanakuambia, wajua unaweza enda mbali sana. Wewe hivi nikikutazama hivi unaweza enda mbali sana. Be with such kind of people. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao unasikia ndoa ni mbaya sana, waambie ndugu yangu unastahili kuombewa. Kwa sababu hii akili hii, you cannot build a family with it. Praise be the name of the Lord. Above all else, guard your heart. Above what? Above all, do what? Guard your heart. Why? For everything you do flows from it. Bwana Yesu asifiwe. Above everything else, guard your heart. For everything that you do in this life, it comes from it. Everything that you do in this life comes from your heart. So if your heart is corrupt, you will do corrupt things. If your heart is corrupt, you will have the corrupt mindset. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulinde mioyo yetu kuliko yote tuyalindavyo, kwa sababu ndani yake hutoka chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo guard your heart. How do you guard your heart? Where is your heart? Moyo wako uko wapi? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Where is your heart? Inside the what? Okay. You are not even sure. Hello. Chochote unachokifikiria katika roho yako kwamba nataka nijenge ghorofa hapa, hiyo ni roho yako inafikiria. Is it you who is thinking? It is your spirit. Whatever you think in your spirit, that is what you become. Bwana Yesu asifiwe. So our heart is our spirit. Above everything else. Hata unapolinda huu mwili sawa, unapolinda hii akili sawa, lakini linda zaidi ya hizo zote roho yako. Kwa sababu shetani anatafuta tu hiyo roho yako aiweke tu karoho kengine kachafu. Bwana Yesu asifiwe. How does it work between the physical world and to your spirit? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifanye illustration kidogo ninapomalizia, kwa sababu lazima tuelewe tunalinda huyu moyo, kwa sababu hii ndio verse tunamalizia nayo. Above all else, guard your heart. Guard what? So we want to guard our heart. Then how can we guard our heart? Bwana Yesu asifiwe. Nataka ni illustrate something. I want to get at least, wacha nipate watu watatu. Just 3 people, volunteers. 3. Just 3 people. Thank you. Thank you so much. Sasa hapa We have three organs. Bwana Yesu asifiwe. We have from this side the body, we have this side the mind, and we have here the heart. Bwana Yesu asifiwe. So I want you to know how anything that happens outside enters up to this level of your heart. Bwana Yesu asifiwe. This is the body. It has senses. Iko na nini? Senses. It sees, it smells, it tastes, hears, touches, feels. Hizo zote. Kwa hivyo mwili unapopokea information yoyote, unapoona kitu, mwili hauna uwezo wa kuleta maana katika hicho kitu. Macho kazi yake tu ni kupiga picha, ni kama tu vile unaona picha imepigwa. Bwana Yesu asifiwe. So the purpose of this body is to capture the outside. This here. But it has no power to interpret. Haina uwezo wa kujua wakati nimeona hiki kitu kinamaanisha namna gani. So this is very innocent. The body is always innocent. Very innocent. Bwana Yesu asifiwe. The problem is not your body. Body, once it receives information, it sends where? To the mind first, to the brain. For what? For interpretation. Lazima kitu chochote kinapitishwa kwa nerve system. Kwa wale ambao wamesoma udaktari, sijui kama I'm correct. Inapitishwa kwa nerve system, kwamba inapitisha mpaka kwa akili kwanza. Akili ndio inasema hii ni danger. Ikisema ni danger, ndio inatuma zile senses, inaambia mwili toa hiyo mkono hapo. Kwa hivyo kama akili ni potovu ama haijui kuinterpret, itaona simba na itaanza kusema huu ni paka. Is it true? Mtoto akiona nyoka anakimbia? Anakimbia kweli? Mtoto mdogo akimbii. Kwa sababu gani? Akili yake hakuna simba, ni kitu tu, right? Ni kitu. So the problem starts here. The problem starts where? Wakati kitu chochote kikiingia katika akili ya mwanadamu, lazima kitumwe katika roho yake, ili ikaende ikakague kwamba kama kinafanana na muumba. Bwana Yesu asifiwe. So everything that the mind has interpreted, umesema hii kitu ni kitu kibaya. Kwa hivyo lazima roho isikie hiyo sauti, nayo roho izungumze, ikwambie hapana, si kizuri ama ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe. So the information inatoka hapa kwa kusikia. Ukiona kitu chochote ambacho unakaa tu ukikiona, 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 akili itafika mahali ianze kusema hiki kitu ni kizuri, lakini roho itaishi kusema hiki ni kibaya, hiki ni kibaya. Ndio maana unasikia sauti ya Mungu inakaa ikizungumza na sisi, kwa sababu ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo sauti ya Mungu inazungumza na roho yako. Roho yako inazungumzia akili, inaambia ambia mwili iache kufanya hii, hiki ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwili wakati umeufurahisha, umeanza kuulisha na vitu, umeanza ukiona, unaambia mwili hicho ni kizuri. Mwili unafika mahali hautakuwa una consult. Utakuwa immediately umeona hicho kitu, mimi nishajua hiki kinakuanga kizuri, so I am not consulting anyone, kwa sababu nishatuma signal mara mingi. Kwa hivyo saizi ukiajiriwa mahali kwamba unaenda kuconsult mara mingi, lakini wakati umezoea kwamba nikiconsult huwa naambiwa nafanya hivi, do you need to go back and consult? Hauhitaji. Kwa hivyo akili, miili yetu huwa inakuwa corrupted namna gani? Wakati mwili umeuliza akili mara mingi, na kila wakati ukienda hapo tu unasema hiki kitu ni kizuri, ni kizuri, ni kizuri. Mwili inaacha kuendea akili na inaacha kuendea roho. Kwa hivyo mwili inabaki ikishinda. Ndio maana unasikia mwili imeshinda roho, kwa sababu saizi mwili haisikii sauti yoyote, inaenda tu. Unaona dhambi na unafuata tu, kwa sababu saa hii haiitishi chochote. Wewe ushakubali dhambi ni kitu kizuri. Kwa hivyo mwili haihitaji any conviction from you.
That this is a bad thing or a good thing. I know what it is. Bwana Yesu asifiwe. So the problem starts here. The interpretation. So if your mind is not right, haitapata nafasi ya kuuliza roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akili kazi yake ni kuuliza roho. Kile ambacho nafanya nimeambia mwili ni sawa, roho itakwambia hapana, ama itakwambia ni sawa. Wakati mwingine itakujibu, wakati mwingine roho haitakujibu, lakini kilicho ambacho haujakisikia. Thank you very important. Thank you very important. You can go and sit. Tuwapigie makofi. I know you've gotten something, right? Kwa hivyo mwili hauna shida kama akili yako iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maovu yote tunayoyafanya yanaanzana na akili zetu, na akili nazo zisiposikiza roho zinaanza kutumia intelligence yetu. Nilisoma hiki kitu ni kizuri, but is it pleasing to God? Bwana Yesu asifiwe. I want us to meditate upon this word, because this is the word that I want us to go home with. Above all else, guard what? Your heart. So you know where your heart gets polluted. Inaanza kupollutiwa kutoka kwa nani? Mwili. Kwa sababu roho haiwezi chafuka kama mwili haupo. Bwana Yesu asifiwe. Your heart needs your body for it to get damaged. Wacha nieleze kitu kimoja kwamba Mungu hawezi even kuja hapa duniani kama hajatumia mwili. Mungu haji duniani kama hajatumia mwili. Kwa sababu roho yoyote ambayo haiko ndani ya mwili hairuhusiwi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. I'm not confusing you. Nawaambia kwamba roho yoyote ambayo haiko ndani ya mwili fulani hairuhusiwi hapa duniani. Kwa hivyo Mungu ili hashuke kwetu lazima ashuke kwa mwili, ndio atumie huo mwili kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na akija apate mwili wako umechafuliwa, haezi kaa kwa mwili ambao umechafuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Acha kusema umesota. Acha kusema ni kugumu, kwa sababu chochote unachokitaja, there is a verse that says there is power in your tongue, and those who love it will eat its fruit. Na ambao wanaichukia watakula pia matunda yake. Kwa hivyo ukisema ni kugumu, unakiri kwa kinywa chako, kinywa chako kinaumba. Ukisema ni kugumu, kile umeambia dunia ni kwamba tengenezeni vile vitu vyote ambavyo ni vigumu uvilete kwangu, ndio kile ambacho nimeumba kionekane, kidhihirike. Lakini unaposema mambo ni mazuri, hata kama naona sioni vizuri, lakini kutakuwa kuzuri sana. You need to accept the reality. Ni sawa sina pesa sahi, lakini najua hivi karibuni nitakuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sometimes I stay without money, but I don't say I don't have money. Hakuna siku utai kuja kwangu niambie unaweza pata 200 hapa, nikwambie sina. Kwambia acha tuone venye tutaipata. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani? Najua kwamba kile ambacho ninachozungumza kinaumbika nje. Mungu alitumia kinywa kuumba. Akasema na kuwe hiki na kikawa, na kuwe kile na kikawa. Kwa hivyo wewe umeumba na mfano wa Mungu. Kwa hivyo ukisema kumekauka, unaanza kuumba kukauka. Hakuna pesa, unaanza kuumba hakuna pesa. Hii maombi ni kama sijibiwi, unaanza kuumba hicho. Bwana Yesu asifiwe. So guard your heart.
Guard your heart above everything else that you guard.